What Faith Can Do Season 3. What Faith Can Do Season 3. Lakini leo mbali ya kuangalia imani yaweza kufanya nini, nataka tu kuzungumza jinsi imani hiyo inaweza ikafanya kazi. Jinsi hiyo imani inaweza ikafanya kazi. Jinsi imani inaweza ikafanya kazi. Somo kuu ni imani yaweza kufanya nini, lakini leo tutakuwa tukiangalia hiyo imani inafanyaje kazi. Leo tutaangalia juu yetu viwili vinavyofanana, kwamba ukitaka mambo ya kimungu kwa imani yafanyike, amini hicho kitu unachotafuta kwa Mungu tayari kilishafanyika. Tayari kilishafanyika. Na mara nyingi tuna wasiwasi juu ya uhalali wa kutendewa. Elewa pia unao uhalali kupitia mauti ya Yesu Kristo. Vyote viwili, kitu chenyewe kimeshatendeka kwa mauti ya Yesu Kristo, na ufufuko wake Yesu unaweka muhuri ya kwamba lazima utatendewa. Lakini namba 2, unao uhalali wa kutendewa kwa sababu ya Yesu Kristo. Juma hizi mbili katikati ya wiki tumekuwa tukiangalia kwa upana Warumi sura ya 4 nzima na Wagalatia sura ya 3 nzima. Kwa sababu wengine kwa sababu moja ama nyingine hamkuwepo kwenye ibada, basi nawapa tena jukumu la kwenda kusoma hizo. Lakini ukienda kwenye mtandao utakuta nilichoeleza, nilichodadavua kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 4 na Wagalatia sura ya 3, sura nzima. Ifike wakati uwe ni mtu unayejifunza neno la Mungu kwa ukamilifu wake, badala ya kudonoa mstari hapa na pale. Wakati mwingine huwa tunashindwa kulipokea neno kikamilifu ukidonoa hapa na pale. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni namba 1. Namba 2, ili mambo yatendeke katika maisha yako kwa njia ya imani, usingoje dalili. Maana Mungu anafanya mwenyewe ajuavyo. Njia zake si njia zetu. Yeye hufanya ajuavyo. Usingoje dalili. Wewe kwa mfano unaweza ukaambiwa una mume wako ni mzungu, anatoka Uingereza. Sasa ukiangalia hapo kanisani kwako unaona huyo mzungu anatokea wapi? Kwa hiyo fikra yako ikadhani Mungu anafanya kama wanadamu wanavyofanya. Unaweza ukashangaa tu wiki ijayo mtu anakuja hapa na kumbe kilichomleta ni hicho tu. Kwa hiyo usiwe unajifunga kwenye kuangalia dalili kana kwamba Mungu anafanya kazi kama wanadamu wanavyofanya. Mungu hafanyi kama tunavyofanya. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8, Biblia imesema njia zangu si njia zenu na mawazo yangu si kama mawazo yenu, na neno nilolinena lazima linirudie. Likisha nirudia halitanirudia bure, lazima litimize kile nilicholituma kutenda. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, nakusihi uelewe na yakae moyoni mwako haya mambo mawili. Unapotaka kitu chochote kifanyike kwa imani, Amini kilishafanyika. Ukiamini kilishafanyika, ni rahisi sana hicho kitu kudhihirika na kikawa chako. Na kwa sababu hiyo hiyo, amini ya kwamba wewe unastahili. Kwa maana Mungu hatendi kwa sababu wewe ni mtakatifu. Hatendi kwa sababu unastahili sana hivi na vile, ila anatenda kwa sababu ya Yesu Kristo. Angalia vizuri kama nilivyokuambia, utasoma Wagalatia 3 uone Mungu alitenda kwa Ibrahimu, sio kwa sababu yoyote. Nilikuambia Jumapili iliyopita, hata tunaposema kwamba Mungu alitenda kwa Ibrahimu kwa sababu ya imani yake, hata hiyo imani inatolewa na Mungu. It is a free gift from God. Sasa kwa namna hiyo ni yeye anaamua na amekustahilisha kutoka katika umilele. Kabla hata hujazaliwa alichagua upewe hicho, utendewe hicho. Kwa hiyo usiwe unaogopa. Ndivyo njia za Mungu zilivyo. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika somo letu la imani yaweza kufanya nini, sehemu ya 3 tutakuwa tunajifunza kitu hicho. Angalia kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, wenzetu wana wa Israeli walikuwa wametoka Misri, wanakwenda kwenye nchi ambayo Mungu amewaahidi. Iliitwa nchi ya ahadi, ni Kanani hiyo. It was a promised land. Lakini wakaongozwa kwenye njia, maana alikuweko Mungu mbele yao anawaongoza njia. Wakaongozwa njia ambayo walijikuta wako mbele yao ni bahari ya Shamu. Lakini hiyo njia, jinsi wanazuoni wanavyoeleza, kushoto kwao kulikuwa na mawe makubwa. Isingekuwa rahisi kwenda kwa njia ya upande huu, wala kwa upande wa kulia nako pia kulikuwa na mawe, kulikuwa na miamba. Kwa maana nyingine, namna ya kutoka pale ilikuwa ni ama kwenda mbele ama kurudi nyuma. Lakini huku nyuma kukawa na maadui, yaani wale watu ambako ndiko wanatoka wa Misri wamebadili mawazo. Walikuwa wameruhusu kwamba nendeni, lakini baadaye mfalme Farao amebadili mawazo. Anasema, tumefanyaje kitu hiki cha kijinga? Mnaelewa uchumi wa Misri unawategemea hawa wa Misri, hawa Waisraeli. Ndio our cheap labor. Uchumi wetu unaongezeka na kuwa na nguvu kwa sababu yao. Tunavyowaachia, maana yake tunataka kufa kama taifa. Hapana, twende tukawarudie, tukawarudishe. Kwa hiyo kama unavyoelewa, likawa ni jukumu la jeshi kwa ajili ya kwenda kuwarejesha. Lakini uelewe, kwa zaidi ya miaka 400 hapakuwa na Mwisraeli aliyekuwa katika jeshi, ukiondoa Musa ambaye ni kwa kanuni za Mungu tu alimuingiza huko mpaka akawa kamanda wa jeshi la Misri. Lakini Mwisraeli mwingine yeyote hakuwa na training ya kijeshi hata ya mgambo. Kwa hiyo kuliona jeshi zima la Misri chini ya kamanda wake mkuu Farao mwenyewe likiwa linawajia wakiwa na silaha zote, kwa sababu Kutoka 14 inaeleza kwamba silaha zote nzuri, silaha zote konki, silaha zote hatari zilichukuliwa.
ili kwamba waje wapambane na wana wa Israeli ili wakuwarudisha, kusiwepo na namna ya kuzuiwa. Biblia inasema Farao akachukua silaha zote, the choicest, na magari yote ya vita na wataalamu wote wa jeshi, ili kwamba waende wakawarudishe. Sasa wakiwa wana option moja tu ya kwenda mbele, lakini kuna bahari, hawana mashua, hawana meli, lakini nyuma maaskari wanakuja wakiwa na farasi na mikuki na mishale. Kama ingelikuwa ni ulimwengu wa sasa, walikuwa na machine gun, walikuwa na vifaru, walikuwa na kila kitu. Sasa wanafanyaje? Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, anasema namna hii, mstari wa 13 na wa 14, anasema Musa kwanza, wakasema hivi katika mstari wa 10, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Akili yao ilikuwa ni kufa tu. Kama maaskari wengi namna ile na wana silaha nzito namna ile, na sisi ni watu ambao hatujawahi kujifunza mambo ya jeshi hata siku moja. Wewe unajua hata hapa Tanzania wananchi wa kawaida wanapoona mabunduki, wanapoona maaskari wa jeshi, wanapofanya hata mazoezi tu, vile ambavyo wanaogopa, ndivyo ambavyo watu hao waliogopa sana. Wakaanza kumlaumu Musa, wakamwambia, mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo lile tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Kuna wakati tunakutana na challenges nyingi mpaka mtu anadhani labda angeendelea kwenda kwa waganga na kuvalishwa mahirizi na kuchanjwa chale bora kuliko hivi ambavyo amekubali wokovu. Hizi changamoto zitaondokaje? Bora ningekuwa niko huru tu, niende huko hata nikadange, hata nikaibe, hata nikafanye madawa, biashara ya madawa ya kulevya. Moyo wa mtu umeingiwa na ugonjwa wa kufisha, anadhani dunia ingelimsaidia. Wana wa Israeli wanawaza hivyo, lakini Mungu anapokuokoa hatakuacha. Njia ulioichagua na safari unayoienda hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ujue tu kanuni za imani, kwa maana unachokihitaji hakiko duniani, unachokihitaji hakiko kwa Ibilisi. Chochote kile unachotamani kingekuwa katika maisha yako au kingefanyika wakati huo, hakiko kwa Ibilisi, kwa maana kila kutoa kwema, kila kitu chema hutolewa kutoka kwa Baba Mungu wa mianga. Every good gift comes from him who is the Father of all lights. Yeye pekee. Unataka kitu chema, furaha. Unataka kitu chema, ndoa. Unataka kitu chema, mtoto, kinapatikana kwa Mungu Baba wa mianga. Unataka mali, inapatikana kwa Mungu Baba wa mianga. Asiweko kudanganya kwamba ukienda huko Ukinga Utapata uchawi wa kukusaidia kuwa na mali. Usidhani ukienda labda Turiani kuna mganga atakusaidia. Wewe elewa, kila kitu chema hutoka kwa Baba Mungu wa mianga. Dada mmoja alidanganyika na mume wake, wakadhani kumpata mtoto atampata kwa mganga, na wakati yeye mwenyewe kibiolojia ana shida, wakaenda kwa mganga. Mganga alichofanya ni mauzauza ya kiuchawi, lakini alichopata sio mtoto, alipata joka. Sasa yeye akienda kazini, msichana wa kazi anaona yule mtoto anabadilika na kuwa nyoka. Kwa hiyo akamwambia mama yake kwamba huyu sio mtoto, ni joka. Kwa hiyo na yeye alivyofanya mtego ikajulikana kwamba hakuwa mtoto, lilikuwa ni joka. Kila kutoa kuliko kwema hutoka kwa Baba Mungu wa mianga. Unahitaji mali, inatoka kwa Baba Mungu wa mianga. Unataka cheo, kinatoka kwa Baba Mungu wa mianga. Sasa ni uchaguzi. Unataka nafasi yoyote kwenye serikali za mitaa au mwakani, nafasi yoyote kwenye serikali kuu, wewe mtafute Mungu. Kila kitu chema hutoka kwa Baba Mungu wa mianga. Mama mmoja alikuwa anampenda sana mume wake, akawa na wasiwasi atachukuliwa na wanawake wengine, kwa sababu mara moja moja mume wake anamkosoa kosoa. Nisikilizeni wanawake, mwanaume kukukosoa kosoa haimaanishi hakupendi. Anakupenda, ila kuna vitu hataki viendelee vile vinavyokuwa, na wala haimaanishi kwamba atakuacha. Usiwe insecure kiasi hicho cha kudhani mwanamume atakuwa ni mwanamume aliyekaa tu hazungumzi chochote. Yeye ni binadamu. Sikiliza, mkiwa mmeoana, kutoelewana kwenye pointi moja na pointi nyingine ni kawaida, kwa sababu wewe una akili yako na mme wako ana akili yake. Hata ninyi wanaume mnaosema mke wangu anasema sana, ni kawaida, maana ana akili yake na wewe una akili yako. Kuoana maana yake ni kuamua kukubaliana, hata kama si kwamba tuna wazo moja kwenye kila jambo. Hayo ndiyo maisha. Labda wewe huyo uliyemwoa awe ni paka, hawezi kuongea chochote, yeye si paka. Lakini kama ni binadamu lazima aongee. Na ukiwa na mke asiyeongea, manake wewe mwanaume umemkandamiza. Kwa hiyo ukai na mwanamke ambaye yuko huru. Ukiwa na mwanamume ambaye haongei chochote, umemharibu akili. Kwa hiyo sio mwanadamu kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hata raha ya ndoa yenyewe huna. Raha ya ndoa ndivyo hivyo, vitu vidogo vidogo vya kuchokonoana, vya kuzozana kidogo, ndio raha yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama toka asubuhi ni ndio mme wangu mpaka jioni, usiku ndio mme wangu, kesho ndio mme wangu, hakuna hata alternative idea. Elewa, uliye naye ni paka, sio mwanadamu. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima hata aseme kwamba bwana, mimi nimechoka haya maharage, pika kitu kingine. Huyo ndio binadamu. Akisema hivyo haimaanishi kwamba hakupendi. Sasa huyu mama aliona mme wake labda anamchukia, labda hampendi, akaamua kwenda kwa mganga. Sasa mganga mwenyewe hampendi mme wake, anamjua. Kwa hiyo alichofanya, alichompa haikuwa dawa, ilikuwa ni sumu. Kamwekee kwenye chakula, hakikisha unatengeneza chakula kizuri, halafu akile akimalize yeye tu, asile mtu mwingine. Kula, mme wake akafa. Mwingine mme wake akawa kichaa. Hakuna kitu chema kutoka kwa Ibilisi. Hakuna jamani, hakuna kitu chema kutoka kwa Ibilisi. Kila kitu chema hutoka kwa Mungu Baba wa nani? Wa mianga.
Yakobo 1 mstari wa 17 ndivyo nasema. Haleluya. Sasa unapokuwa na changamoto, nenda kwa Mungu, maana yeye ndiye atoae mali, yeye ndiye atoae vyeo, yeye ndiye atoae ndoa nzuri, yeye ndiye atoae chochote chema unachokihitaji kwa Mungu. Yeye ndiye atoae afya, yeye ndiye anayetupa tuwe na uzima, yeye ndiye anayefanya furaha na amani maishani mwetu. Kwa hiyo hawa watu walipoanza kulia, walipoanza kuwa na wasiwasi, neno linatueleza hapa nini kinasemwa katika mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Haya maneno yanaendelea kunenwa kwetu, kwa maana kila neno lilotolewa kwa uvuvio lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa maonyo, lafaa kwa ajili yetu. Sasa anasema msiogope, simameni tu. Umeenda hospitali, umekuwa diagnosed na ugonjwa wa kutisha, usiogope, simama tu. Una kampuni na mhasibu wako amesema unaelekea bankruptcy, usiogope, simama tu. Umeitwa kwenye kikao na kweli unafahamu kuna mambo umekosea, wewe usiogope tu. Hicho kikao kitabadilika kuwa ni kikao cha kufanya wewe uonekane ni mwema. Wewe usiogope. Na amesema usiogope, ufanyeje? Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Nilipokuwa naangalia katika neno la Mungu kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 15, ambako nako kuna matatizo ya namna fanana hivi, neno lile lile lilitamkwa kwa namna nyingine. Hebu tuangalie Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, ilitamkwa namna nyingine, ni maneno yale yale. Unapokuwa unasoma Biblia ni vizuri kuwa unasoma kwa namna hiyo, maana Biblia inajitafsiri yenyewe. Katika Biblia inasema hivi, mstari wa 15, wana wa Israeli walikuwa na jeshi kubwa limekuja kupambana nao, lakini akatokea nabii akasema, sikieni, mstari wa 15, Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali vita ni ya Bwana. Kila mara uwe unaelewa kwa kuwa umeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, chochote kinachokuja kukabili maisha yako kama changamoto, hiyo haikupi wewe challenge. It is challenging your God. It is not your battle. That battle belongs to the Lord. Wewe amini tu, vita hivyo sio vyako, vita ni vya Bwana. Na kama vita ni vya Bwana, yeye atapigana on your behalf. Yeye atapigana kwa ajili yako. Neno linasemaje? Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwenda kwa kupanda sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yeruel. Hamtahitaji kupigana vita. Hebu sema, sihitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni. Natakiwa kujipanga na kusimama. Sema hivyo. Sema tena. Nikijipanga na kusimama inamaanisha nini? Amesema mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Ndicho nachotaka ukaone kwenye Kutoka 14:13. Amesema mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Lakini hapa nabii anazungumza na Yehoshafat na taifa la Israeli lile lile, anawaambia mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Mara nyingi tunadhani wokovu utatoka mbinguni.
Mara nyingi tunadhani wokovu utatoka labda Mbeya. Mara nyingi tunadhani wokovu labda utatoka Uingereza, labda wokovu utatoka Marekani, labda utatoka Dar es Salaam, labda utatoka sijui wapi. Lakini amesema wokovu huo uko pamoja nanyi, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Wana wa Israeli wanaona mauti maadamu jeshi linakuja, lakini Mungu anawaambia mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Wewe usione mauti, ona wokovu wa Bwana ulio pamoja na wewe, kwa sababu hicho nachokihitaji ambacho ndicho kinatajwa na andiko leo ni wokovu, kilishafanyika, unacho tayari. Usiogope, simama. Maana ya kusimama si maana yake uwe inactive. Maana ya kusimama ni kuwa thabiti kwenye kile unachojua umetendewa tayari na Mungu. Kama Isaya inavyosema 54 mstari wa 14, mtathibitika katika haki. Unapaswa kujua mimi ni mwenye haki kwa sababu ya Yesu. Mimi ni mwenye haki. Huko ndiko kuthibitika. Kuthibitika katika haki ni kujua hata kama naambiwa taarifa ya ugonjwa, mimi ni mzima, maana mwenyewe aliutwaa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu, na mimi ni mzima. Unapaswa kusimama, ni kukiri, sio tu kutoka kinywani, kuwa na uhakika wa huo msimamo ndani ya maisha yako. Mimi ni mwana wa Mungu, nimesamehewa dhambi. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na hukumu iliyokuwa iwe yangu Yesu aliitwaa. Laana iliyokuwa juu ya maisha yangu Yesu alichukua ikawa yake. Ndio maana akasulubiwa, ndio maana akaning'inia juu ya mti. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni mwana wa Mungu, mimi naongozwa na Roho. Hapo umesimama. Wakati mambo yanayotokea maishani mwako yako tofauti, yako kinyume, yanatishia mauti, yanatishia talaka, yanatishia kufukuzwa kazi, yanatishia kuwa mlemavu, yanatishia mambo kuharibika, yanatishia kuwa maskini, yanatishia kufilisika, lakini wewe unasimama ukiamini ulivyo katika Mungu, ukiamini uliotendewa tayari. Simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Na ukisimama namna hiyo, hao wa Misri unaowaona, hivyo virusi walivyosema viko kwenye mwili wako, hiyo shida uliosema unayo, hautaiona tena. Umeiona leo, lakini hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo imani inavyofanya kazi. Wewe ona ya kwamba unayoyahitaji yalishafanyika tayari kwa mauti ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Haleluya. Anasema katika mstari wa 17, anasema wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Hebu sema, Bwana yu pamoja nami. Mara nyingi tunapata shida na hofu kwa sababu tunadhani Bwana ametuacha. Kupata tatizo la kifedha si maana yake Bwana amekuacha. Kupata tatizo la kiafya si maana yake Bwana amekuacha. Kupata tatizo la kazini si maana yake Bwana amekuacha. Kuwa na shida kwenye ndoa yako si maana yake Bwana amekuacha. Kufeli mtihani wako mara moja si maana yake ndio umefeli, hiyo profession hutaipata. Hayo ni mambo tu yanayotokea, ni sehemu ya mchakato, lakini ukamilifu wake wote, wewe una wokovu wa Bwana na Mungu yuko pamoja na wewe. Na kama yuko pamoja na wewe, yeye mwenyewe ndiye amani. Kama yuko pamoja na wewe, yeye mwenyewe ndiyo haki. Kama yuko pamoja na wewe, yeye mwenyewe ndiyo provision.
Yeye ndiye upaji wa chochote unachokihitaji. Kama yuko pamoja na wewe, yeye mwenyewe ndio afya. Kama yuko pamoja na wewe, yeye mwenyewe ndio mchungaji mwema anayekuongoza kwenda kwenye malisho mabichi. Kama yeye yuko pamoja na wewe, yeye mwenyewe ndio hekima, yeye mwenyewe ndio nguvu, yeye mwenyewe ndio chochote unachokihitaji. Kwa hiyo usiogope. The great I am shall become what you need. Wewe amini tu, nawe utakiona unachokihitaji. Hebu sema amen. Wana wa Israeli waliona nini? Ni kweli Wamisri waliowaona hawakuwaona tena, waliwaona wakiwa wanaelea juu ya maji. Amini juu ya kazi ya msalaba iliyomaliza vitu vyote. Yesu akasema imekwisha. Kwa habari ya uponyaji wako nimemaliza. Kwa habari ya furaha yako nimemaliza. Kwa habari ya amani yako nimemaliza. Kwa habari ya afya yako nimemaliza. Kwa habari ya hali yako ya rohoni nimemaliza. Akasema tetelestai, imekwisha. Fear not, usiogope. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mara nyingi hatuelewi neno, lakini hebu nikuonyeshe tu mfano mmoja wapo. Hili tendo lililotokea kitabu cha Kutoka sura ya 14 ni a physical thing to explain the mystery of redemption. Ni jambo la kawaida hivi, lakini naloelezea fumbo la ukombozi. Unajua hivyo shetani alivyokuja kwa mfano wa Farao na majeshi yake, ndivyo anavyokuja kabla hujaokoka na baada ya kuokoka. Lakini elewa kilichotokea. Shetani amemezwa. Shetani alishamezwa kwa mauti ya Yesu ya msalaba, kama ambavyo Farao na jeshi lake walimezwa kwa bahari ya Shamu kugawanyika. Farao na wapanda farasi wake na farasi wenyewe na silaha zao zikazama kwenye bahari. Tena inaitwa ni bahari nyekundu, ishara ya damu. Wamezama huko. Maandiko yanaeleza wazi, mauti ya Yesu imenunua afya yetu. Mauti ya Yesu imetuondoa kwenye laana. Mauti ya Yesu imeondoa magonjwa yetu. Mauti ya Yesu imefanya vyote tunavyovihitaji. Shetani amemezwa, kazi zake zimeharibiwa. Ona huo wokovu ulio pamoja na wewe. Usiwaone wa Misri. Siku hiyo Waisraeli waliwaona wa Misri wakiwa wamekufa. Wewe unawaona wa Misri walio hai, unaona mapepo wenye nguvu, unaona majini wenye nguvu juu yako. Waone wa Misri waliokufa, hawana mamlaka juu yako, kwa maana kama unamwamini Yesu aliyeondoa dhambi maishani mwako, basi aliondoa na laana kutoka kwenye maisha yako, aliondoa na magonjwa kutoka kwenye maisha yako, aliondoa na mikosi kutoka kwenye maisha yako. Wewe ona hivi, mamlaka ya mapepo wenye nguvu imenyang'anywa. They have been disarmed. They are powerless. They are rendered powerless before you. Hawana mamlaka, wamenyang'anywa nguvu, hawana uwezo juu yako. Wewe usiwaone, waone wakiwa wamekufa, wanaelea juu ya bahari ya mauti ya Yesu. Sema amen. Sema tena haleluya. Huyo pepo hana nguvu juu yako. Hayo mapepo yaliyoachiliwa ya kichawi dhidi yako hayana uwezo juu yako. Chochote kilichokusudiwa na adui hakina nguvu juu yako. Amini alichofanya Yesu kwa ajili yako, ukakipokee kwa imani. Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Haleluya.
Haleluya! Lakini ajabu ya siku ni watu wa Mungu wanawafufua wa Misri waliokufa. Unapotembea baada ya kuwa mgonjwa ukakumbuka wewe ni mwenye laana, unawafufua wa Misri waliokufa tayari. Unapotembea ukijua eti kwa sababu ya deni ambalo limetokea na maamuzi yako tu ya kijinga kwenye mambo ya fedha, unaamini una laana, wewe unawafufua wa Misri waliokufa. Enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Wewe usiwe naogopa. Ona kazi zote Mungu alishazifanya zote, ni pamoja na ukombozi wako uko kamili katika maisha yako. This is what the Lord has done. Hallelujah. Uone wokovu wa Bwana ulio pamoja nawe. Uone uponyaji wa kimungu ulio pamoja nawe. Ione hiyo baraka ya Bwana iliyo pamoja nawe. Ona vile ambavyo una kibali na upendeleo. Ona, hilo ni jicho la imani. Biblia inasema, anawaambia Elisha wafalme na maaskari, kesho mtaona maji, wala hamtahitaji kufanya kitu chochote. Mbingu haitakuwa na mvua wala upepo hamtauona, ila ninyi jiandaeni kwa kuchimba mahandaki, kwa maana kesho mtaona maji. Hakutakuwa na mvua wala upepo, lakini lisikieni neno hili la Bwana, mtakuwa na maji, kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Jiandaeni, chimbeni mahandaki. Wakachimba. Haya ni mashimo yanachimbwa, yanachimbwa wakati mgumu, hawana maji, na kama hawana maji hawana nguvu, lakini wanayachimba in anticipation of what God shall do. Kwa maana imani ni uhakika wa yale yatarajiwayo. Wakawa na uhakika wa yale yaliyotarajiwa. Hivyo ndivyo imani inavyofanya kazi. Niwe na taraja, niwe na uhakika. Kwa nini na uhakika? Ilishafanyika. Mungu lazima atafanya, na yeye aliyesema sio mwongo. Yeye aliyesema anaweza kuyafanya aliyoyasema. Yeye aliyeyasema ni mwaminifu na anao uwezo wa kuyatenda. Kwa hiyo ninatarajia, ninajiandaa. Wakachimba mahandaki, wakashangaa kesho yake maji yakatiririka, maji yakatiririka, na maadui zao wakauana wao wenyewe. Sawa sawa na neno la Bwana, unachokihitaji kimeshafanyika, unachokihitaji kimeshafanyika. Imani yako itakifanya kije mikononi mwako. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiogope, amini tu, hilo jambo lilishafanyika. Hebu tuone Zaburi. Hebu tuone Zaburi ya 104 inasemaje? Zaburi ya 104 mstari wa 24 inasema maneno yafuatayo: E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia. Mungu amevifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako. Dunia imejaa mambo uliyoyatenda. Ngoja niwaambie hekima ya rohoni kwa rohoni. Ukishaona katika Biblia kuna jambo Mungu ametenda, hilo linaendelea kutendeka in all eternity. So it shall be done as it was done. It will be done now. It shall be done tomorrow. Kwa sababu Mungu ni wa milele. Anaendelea kuyafanya aliyoyafanya. Kwa hiyo wewe elewa, yote aliyoyafanya anaendelea kuyafanya, kwa maana hajabadilika.
Umeona kwenye Biblia alifufua wafu, bado anafufua wafu hata sasa. Hakuna tu aliyesimama na kusema ni haki yangu leo mfu wangu afufuke. Anaponya wagonjwa, notwithstanding ni ugonjwa gani, bado hajabadilika. Anaponya magonjwa, anaponya kansa, anaponya ukimwi, anaponya hepatitis B, anaponya kila ugonjwa. Yeye hajabadilika. He is the same yesterday, today and forevermore. Bwana Yesu asifiwe. Kama alifanya, bado anafanya. Just believe. Anasemaje? Sura ya 115 Zaburi 115 mstari wa 3 anasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Yani ameshalitenda. Angalia Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4. Biblia inasema maneno mazuri sana ya kutusaidia kujua imani inavyotenda kazi. Hakuna lisilowezekana kwa kaaminie. Sura ya 4 amesema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Hizo habari njema tunahubiriwa, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao wao waliosikia. Ina maana atuonya mapema, tunaweza tukawa na Mungu yule yule kama wa wana wa Israeli aliyesema ahadi mbalimbali, lakini tunaweza tusizione zikitimia maishani mwetu. Ili zitimie, tunatakiwa kuchanganya imani na hizo ahadi katika maisha yetu. Changanya imani, yani maana yake kuna kakipengele cha wewe kuamua, roho yako iamue na kwamba hivi ndivyo ilivyo, ukaruhusu roho yako ishawishike. Hapo tayari inakuwa ni imani. Umechanganya imani na ahadi, umeona ni kweli, kwa maana aliyesema ni mwaminifu, aliyesema ni Mungu, hashindwi kufanya. Aliyesema hajanitenga mimi, anawatendea wengine tu, hata mimi ninastahili kwa sababu ya mauti ya Yesu ya msalaba. Yeye amesema, mstari wa 3, maana sisi tulioamini tutaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Aliwaambia wana wa Israeli, ukisoma Zaburi utakuta hivyo. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika, zilishamalizika kutendwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Uponyaji, uzazi wako, afya yako, baraka zako, chochote kilishatendwa na kikamalizika hata kabla hujazaliwa tayari. Ila tu hizo ahadi zinapotamkwa hazitimii maishani mwako kwa sababu huchanganyi imani pamoja nazo. Kama wale watu walivyoambiwa maji kesho yapo, hamjaona maji siku 7, lakini kesho maji yapo. Wangeamua kusema maneno tu, wasitengeneze yale mahandaki. Maji yangelikuja na yalikuwa yanakuja kwa kasi, yangelipitiliza, wangelibaki na shida yao ya maji, kwa sababu usipoamini hautakipokea kile ulichoambiwa. Wana wa Israeli hawa hawa siku moja kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 neno la Mungu linasema kulikuwa na njaa. Nabii wa Mungu akasema kesho saa 3 Kutakuwa na unga mzuri kwa bei rahisi kabisa. Wakakataa. Mtu aliyesoma economics, mtu anayejua the laws of demand and supply, anajua, akasema this can't be possible according to what I know. I have PhD in the dynamics of supply and demand. Mimi nina utaalam, nimebobea kwenye haya mambo ya kuhusiana na vitu, mwenendo ya soko naijua. Haiwezekani watu hawana chakula muda mrefu huu, eti kitokee halafu kitauzwa bei rahisi unayoisema. Wewe ungeniambia kitakuwepo, lakini bei rahisi hiyo haiwezekani. Hata kama magunia yatakuwa yanashuka kutoka mbinguni, haiwezekani. Nabii wa Bwana akamgeukia akamwambia, utaona lakini hutakula. Unaona hatari ya kutoamini? Na niliwaonyesha andiko wiki iliyopita. Unapokataa kuamini unamdharau Mungu. Kama wale watu wa Israeli walivyoambiwa ile nchi ina kuta ndefu, ile nchi ina majitu, wakasema hatuwezi kuimiliki. Ni sawasawa na kwamba wanamwambia huwezi Mungu, kwa maana hili jambo sio ninyi mnaofanya, ninafanya mimi, ila ninyi muamini tu. Hili jambo la kuondoa virusi kwenye mwili wako ni mimi ninafanya, ila wewe amini tu. Hili jambo ni gumu kwako kuondoa hii kansa kwenye mwili wako, ndiyo, lakini sisemi wewe ufanye, sisemi afanye mama yako, sisemi afanye baba yako, sisemi afanye mme wako. Sio kwamba ni assignment ya mkeo, sio ya watoto wako, ni mimi Mungu. Ninachotaka wewe uamini. Believe, usiogope, amini tu. Hata kama mwanao amekufa, atakuwa hai. Hata kama ndoa yako imekufa, itakuwa hai. Hata kama mambo hayawezekani, yatawezekana. Maana ni mimi Mungu ambaye niliifanya mbingu na dunia kutoka kwenye nothingness. I am the same. Nitakupa unachokihitaji from nothingness. Amini tu. Amini tu, mimi nitafanya. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Unajua wakati mwingine hii akili yetu inakuwa kizuizi. Maana tunawaza, tunawazua, tunafanya hesabu, tunakuta vitu havieleweki. Itawezekana wezekanaje? Lakini mimi nimefika hatua ya kujua kanuni za imani ni za ajabu sana. Baba mmoja aliyekuwa amefukuzwa kazi kwa barua, alipomwambia mchungaji wake, mchungaji wake akamwambia rudi ofisini Jumatatu. Walikosea. Sio kwamba anazungumza akiwa anajua wanayofanya management. Haya ni mambo ya imani. Walikosea, nenda ofisini kwako, kwenye ofisi ile ile na meza ile ile unayofanyia kazi, kwa sababu hujafukuzwa. Alipoenda alishangaa kukuta mezani barua mbili, moja ya apology, ya pili ni ya kupandishwa kazi. Sasa wewe ukiniambia inakuwa kuwaje, mimi sijui, kwa sababu Mungu anatenda kama Mungu katika maisha ya watu. He is God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu, anatenda ajuavyo. Ngoja nisizungumze mambo yaliyotendeka kupitia mikono ya watu wengine. Paulo alisema, sikusema chochote wala sikudai chochote walichotenda wengine. Hebu nikwambie mimi hapa, huyu mke wangu huyu hapa shahidi, atawaambia kama nasema uongo. Mama mmoja alikuwa anakaa maeneo haya haya, sio mbali na hapa, maeneo haya haya. Mme wake akamfuata, Akampa tiketi wa Moshi, akampa tiketi, akamwambia jiandae, kesho unarudi kwenu, usiende nyumbani kwa baba yangu. Wachaga wana tabia, kama yule bado ni mume wako, hata ukienda kwenu huko unaenda tu kuwasalimia nyumbani kwenu, unarudi upande wa baba, yani upande wa mume wako. Lakini yeye aliambiwa usiende nyumbani kwa baba yangu, nenda kwenu, ikiwa na maana wameachana, hamtaki tena. Kwa hiyo alijua ndio basi tena, huku akijua kilichotokea huko nyuma, background ya kinachofanya mpaka mwanaume ameamua hivyo. Kwa hiyo alijua basi tena. Alichofanya bila kuwa na mazoea na sisi, siku hiyo ndio mara ya kwanza anaingia kwenye nyumba yetu hiyo, sio bado haijamaliziwa, bado ina shida shida nyingi tu. Akaja, nadhani hata sakafu ilikuwa haipo chini. Akaja pale. Siku hiyo mke wangu hakuwa ameenda kazini, kwa sababu ni kipindi kile bado anaenda kazini. Alikuwa hajaenda kazini, alikuwepo. Huyu mama akaja akasema, mchungaji, nimekuja kukuaga, mimi naenda Moshi. Akili yangu ya kawaida kaniambia, huyu mama hana mazoea na wewe, huwa haji hapa hata kuzungumza chochote cha kawaida. Kilichomfanya aje na asema na kuaga ni nini? Maana yake anataka maombi. Nikamwambia, mama fulani, unamtaka mme wako bado? Akasema ndio. Unapenda urudi Moshi umwache mmeo? Akasema hapana. Basi nikamwambia, hujaja kuniaga, piga magoti hapo. Nikamwongoza sala ya toba, nikamwambia neno la imani, halafu nikamwambia wakati namwombea, hautarudi nyumbani, mme wako leo leo anabatilisha wazo lake. Namna gani inafanyika hatujui. Sikumwita ni msihi kwamba unachoamua ni kibaya, ila mimi nilitamka neno la mamlaka juu ya yule mwanamke. Saa 9 mume wake alirudi, akamwambia naomba ile tiketi. Akaichana, akasema una bahati sana we mwanamke. Na amerudi na TV aliyokuwa ameichukua kuipeleka kwa nyumba ndogo. Amerudi na begi aliyokuwa amelichukua akapeleka huko. Amerudi navyo na ameambia mke wake una bahati. Sasa wewe niambie, Mungu ndivyo anavyofanya. Hafanyi kwa njia tunazozijua. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Mama mmoja alikuwa anateswa kazini kwake, bosi wake anamnyanyasa ili aamue kukata tamaa. Ndio kipindi kile kunakuwa na redundancy. Ni nyakati zile za utawala wa Mwinyi. Mara kwa mara watu walikuwa wanaachishwa kazi kwa sababu wanaambiwa they are redundant, wamezidi ofisini, kazi ni chache. Lakini yeye ndio katoka Ubelgiji kwenda kuongeza elimu. Sasa ana masters. Bosi wake hana hiyo elimu. Kwa hiyo bosi wake anamfrustrate ili huyu dada aache kazi. Akaja kwetu kuombewa. Siku hiyo nilikuwa nafanya semina. Nikamwambia sitakuombea leo, nitakuombea kesho. Kumbe hilo jambo lilimuudhi sana. Lakini akasema basi mtumishi wa Mungu amesema kesho. Kesho yake akaja. Alipokuja nimewaita wamekaa foleni na waombea. Nikamwombea, nimemwekea mkono. Nimemwombea, nimewaombea na wengine wamerudi kukaa. Sasa sijui ni nini jamani. Wakati mwingine huwa tunakuwa kama vile umekunywa bangi ya mbinguni. Nikamfuata yule mama, nikamwambia hesabu siku 12 toka leo. Hesabu siku 12 toka leo. Kama matatizo yako yatakuwa hayajaisha, elewa sisi, sikusema mimi, nilisema sisi ni manabii wa uongo. Na ninyi wote mnaosikia, sikilizeni hili neno. Huyu mama shida yake inaisha kabla ya siku 12.
Na kama haitaisha, basi hesabuni hivyo nilivyosema kwamba sisi ni manabii wa uongo. Hilo neno huwezi ukalisema kawaida, lazima uwe umelewa. Kwa sababu baada ya ibada lilinitesa moyo. Nikawa nasema hivi, kilichonifanya kwenda kumwambia ni nini? Usimeshamwombea. Lakini njia za Mungu ni za ajabu. Ile ilikuwa ya muhimu ili apokee. Nisingelisema hivyo asingalipokea. Lakini sasa sikilizeni namna imani inavyofanya kazi. Alivyokuwa nyumbani kwake, moyo unajaa uhakika, anapiga magoti, anasema asante Mungu. Lakini akienda kazini, bosi yule anamharass even the more, anamnyanyasa kupitiliza kuliko jana. Ikawa hivyo siku ya kwanza, ikawa hivyo siku ya pili, ikawa hivyo siku ya 9, ikawa hivyo siku ya 10. Ila ajabu, akirudi nyumbani imani inajaa ndani, anajaa roho, anamshukuru Mungu. Lakini akienda kazini anakuta kinyume. Huyu mtumishi alikuwa ananidanganya. Lakini siku ya 12 ndio bosi wao, wakati huo wizara zilikuwa zote bado Dar es Salaam, mkuu kwenye hiyo idara yake, wizara ya madini, akatuma kutoka Dar es Salaam for only that purpose. Wewe ujue njia za Mungu. Mungu anatisha jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja akaitwa na bosi wake akaitwa. Yule bwana akasema, nimekuja kwa jambo hili tu, wewe unamnyanyasa huyu dada. Badili namna unavyofanya naye kazi kuanzia leo, la sivyo hatua kali zitafanywa juu yako. Kikao kimeisha, akarudi da. Kwa hiyo huyu alikuja kwa ajili gani? Kwa ajili yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijuaje? Alikuja kushuhudia. Mungu alitenda muujiza huo, ni kwa kinywa hiki nikiwa naona kwa macho yangu. Mungu anatenda hata tusiyoyatarajia. Kama Ibrahimu aliyetarajia yasiyoweza kutarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana maandiko yanasema kama uliamini lazima unene. Kama umeamini lazima utamke hayo uliyoyaamini, na hayo mambo yatabadilishwa kuwa reality, kwa sababu hicho kitu kilishafanyika tayari in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachong'ang'ana kifanyike kama sio cha Mungu hakitafanyika. Lakini kikiwa ni cha Mungu sawasawa na neno lake, hicho kitakuwa tu. Hicho kitu kitakuwa. Baba mmoja alikuwa askari hapa hapa, mke wake mnamjua, yuko hapa, ni staji tu, lakini alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa. Sasa kwa sababu sikuwa nimeenda mimi kwenye vipimo, lakini naamini inawezekana ilikuwa ndio haya magonjwa ya kisasa. Yaani ameharibika kazini, mambo hayaeleweki, na yeye mwenye afya yake haieleweki. Mke wake akaniita, nilisema neno moja tu, hufi wewe, Mungu anajitukuza kwamba yeye anaponya. Kesho yake ni mzima. Akaendelea na kazi yake, na kule kazini wakashangaa, mbona kabadilika? Mungu anajua kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mmoja naye ni askari, alikuwa amefanya kosa la kufukuzwa kazi, lakini nikamwambia Mungu naye mtumikia atakutetea. Mimi mwenyewe nikaenda kwa mkuu wake. Nilivyomaliza kuzungumza, kwa sababu ilikuwa kwa neno la Bwana, hakufanyiwa chochote, na badala ya kushushwa wala kufukuzwa akapewa kozi, sasa amepandishwa cheo. Inawezekana neno la Mungu linaweza kutenda hata usiyoyadhani. Mimi naamini Mungu anatenda chochote. Mungu anatenda chochote. Just believe. Uwe Na imani tu katika Mungu. Changanya imani katika yale ambayo Mungu anasema, halafu utaona inakuwa, itakuwa katika maisha yako. Amini. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku moja tulikuwa na challenge fulani hapo ndani, nikamwambia mke wangu, nasikia tu harufu ya pesa. Yaani kama vile kutakuwa tutakuja milioni 5 hapa. Na it didn't take a week. Na hayo mambo yamekuwa mengi tu, mke wangu anajua. Ukimwamini Mungu inawezekana. Unajua mara nyingine ubinadamu upo, unapokuwa na challenge unaanza kumwaza fulani atanisaidia. Huo ni ubinadamu na ni akili ya kawaida na sio kosa kibinadamu. Lakini mbele za Mungu unavyoacha kumwangalia Mungu tayari ni kosa. Amelaaniwa mtu amwangaliaye mwanadamu na kumtegemea. Unajua wiki siku mbili milioni 5 zilitokea kwa namna tusiyojua. Sio kwa kumwomba mtu, sio kwa kutaka akupe mkopo, sio kwa kumwomba msaada. Mungu alifanya. Inawezekana. Inawezekana kwa sababu yote yanawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana kwake aaminie. Iwe fedha, iwe afya, iwe mambo ya kazini, iwe mambo ya shule, yote yawezekana kwake aaminie. Ngoja nikwambie, kulikuwa na dada mmoja, sasa hivi ni mama mchungaji, kanisa la TAG huko Dar es Salaam. Yule mama alikuwa wakati huo anafundisha IFM. Wakaja chuo kikuu cha Sokoine wakati mimi bado nasoma kule. Akatufundisha imani. Akasema hata shuleni lazima muwe na imani. Akasema hivi, unaweza kupronounce paper yako uliofeli kwamba this paper is dead. You pronounce the paper dead. Yani unatangaza huo mtihani wako, hiyo pepa yako imekufa kwa sababu umefeli. Halafu unaizika. Mambo ya imani tu, sio kwamba unaenda kuchimba mahali unaweka. Unaizika, halafu unatamka resurrection, ufufuo. Nilifanya hivyo. Kuna pepa moja mimi nilipata 19 kwa 100. Mimi hapa nilipata 19 kwa ngapi? Kwa 100. Na yule profesa alikuwa mkorofi. Lakini nikakumbuka tulichofundishwa. I pronounced the paper dead. Unaona, haikuja nini kurudia, wala haikuja sijui kufanyaje. Hiyo pepa nilikuwa na A 19, nadhani ilikuwa 91. It is possible, for the righteous shall live by faith. Dada mmoja alimpigia simu mke wangu kwa sababu tunahubiri redioni, akasikia, akasema nimekuwa na feli, niko kwenye School of Medicine hapa na feli sana, yani na wasiwasi naweza nikadisco. Akaja hapa akawekewa mikono na mke wangu. Hivi unajua toka pale kukaona turn around, akawa na A, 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 A mpaka amemaliza. Ni kwamba tu School of Medicine kule huwa hawaangalii sana grading ya degree, lakini alikuwa na A's. La sivyo alikuwa ana disco. Mdada mwingine huko huko UDOM alikuwa ameandikiwa discontinuation. Yeye wala hakutuona, ila imani yake kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu alivyoamua kwenda kuligusa pindo la vazi. Yeye alisema nitaenda kwenye hilo kanisa. Akaja wakati huo bado tunasalia huku, alipiga magoti pale kwenye kona, akapiga magoti akamwambia Mungu naye abudiwa hapa, ninakuamini, Nikirudi nyumbani narudi na degree. Nitaelewekaje nikirudi bila? Ndio ulikuwa mwaka wa graduation. Yeye arudi anasema nimekuwa discord. Sijui kama ni Kiingereza sahihi. Nimekuwa discontinued. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelewekaje? Akamlilia Mungu, wala hakutuona. Si tulijua tu kwa ushuhuda uliofuata. Alivyorudi chuoni, wakati majina yanatolewa kwenye faculty yao ya watakao kuwa wana graduate na kupewa degree, na yeye jina lake lilikuwepo. Sasa wewe usiniulize ilifanyikaje. Ndiyo njia za Mungu, njia za Mungu si njia zetu. Wewe unachotakiwa ni kuamini, kwa maana yalishafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada mwingine mnamjua anaitwa Linda. Alikuwa pale St. John's. Siku moja somo la English ambalo ndo alikuwa analitegemea, alifanya kaboronga mambo fulani aliyakosea, alikosea instructions. Akaja analia, literally analia. Linda Lugakingira analia. Nikamwambia, kwani ulikuwa unataka nini? Akasema, mchungaji, hili ndilo somo nalolitegemea. Nikamwambia, wewe ulitaka nini? Nikamwambia imeshakuwa kwa jina la Yesu. Sasa don't ask me how will that happen? But it happened. How did it happen? It happened. It was done. Kama neno la Bwana lilotoka kwenye kinywa changu, kwa sababu matokeo yanatoka, alikuta anayo A kwenye pepa hiyo hiyo. Ni kama kijana mmoja aliyekuwa ameingia kwenye mtihani, sijui alishukwa na nini. Ameandika namba ya mtihani, anataka kuanza kufanya mtihani, blank. Bongo umekuwa blank, hakuandika chochote. Amerudisha karatasi, hajaandika chochote. Akakimbilia kwa mchungaji wake, analia, mchungaji, I'm done. I'm finished. I failed to write even one sentence. Akamwambia, don't you worry. Ulitaka upate nini kwenye huo mtihani? Ulijiandaa kufanya nini? Hili litakuwa ni jini lilishika ufahamu wako, mtu mwingine akawa anatumia ufahamu wako. Sasa tunarejesha kwa nguvu ya Mungu. Wewe sema ulichokuwa unaamini ungepata. Akasema nilikuwa nataka hivi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa matokeo yalipokuja. Sikia, yote yanawezekana kwa kaaminie. Ila wewe amini kile unachokitaka kilichofanyika na kwamba unastahili kwa mauti ya Kristo, na huhitaji dalili, huhitaji namna za kibinadamu zinazokupa angalau kuona urahisi wa jambo kufanyika. Mungu anafanya yeye ajuavyo, kwa maana njia zake si njia zetu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ukiangalia Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, yani magunia yawe yanashuka yenyewe pu, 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 hili jambo haliwezekani. Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Nini kilitokea? Angalia mstari wa 16. Biblia inasema, basi watu wakatoka waliotumwa, basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana.
Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu. Mungu tusaidie. Aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Kutokuamini kunaleta hatari ya kuyaona mambo yanatendeka kwa wengine, ila sisi tutakufa, kwa maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nje ya imani utakufa hakika. Kama ni kwenye huduma utakufa, kama ni kwenye wokovu utakufa, maana utarudi nyuma, lakini hata uhalisia utakufa. Wewe jitahidi kusikia neno, alafu usipende sana maneno yanayoiba imani kwenye maisha ya watu. Jitahidi sana kuepuka maneno ya watu yanayoiba imani, kwa maana yako maneno ambaye anakuja na kejeli neno uliloambiwa. Mtu anakejeli neno ambalo uliambiwa kwenye maombi. Mtu anakejeli neno ambalo uliambiwa tokea madhabahuni, na wewe unazingatia kwa hiyo hapo imani inaibiwa, utajikuta hautauona wema wa Mungu. Epuka kutokuamini. Wewe muamini Mungu, na ukiamini yote yatafanyika, yote unayoyaamini kama unavyoamini yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa mwisho, namalizia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 2 na ule mstari wa 13. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mliolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, ili mlidharau, mlikejeli, mlitupe pembeni, bali mlilipokea kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Humu kwenye Biblia hutakuta neno nenda Singida nitakubariki hapo, lakini utakapokuwa kwenye maombi na unasoma huu mstari utabadilika kuwa jambo fulani. Hivyo ndivyo na watumishi wa Mungu wanavyosimama kwako akazungumza. Usijifanye machino sana kusema kwani huo mstari ndivyo unavyosema. Context ya ule mstari iko hivyo, lakini kutokea kwenye huo mstari kuna kitu Mungu anasema. Amini hivyo, kwa maana mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Lakini hayo maandiko ndiyo yanayosababisha uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu ni la ufunuo, rhema. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Maandiko ndio basis ya the spoken word, which is the revealed word, which is the word of revelation. Rhema. And rhema brings the power. Rhema ndio inayoleta nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja aliyekuwa anaumwa kila wiki, anaumwa typhoid. Kila wiki anaumwa typhoid. Kama dawa unazopewa sio fake, ukishapewa dawa unapaswa kuwa mzima. Mwingine alikuwa anaumwa kila wiki malaria. Cycle ya malaria, wale ambao mmesoma biology ya form 6 mnaelewa jinsi inavyokuwa. Mpaka toko umeumwa na mbu mpaka iwe malaria ni siku 9. Sasa hiyo ni zaidi ya wiki. Kwa nini wewe na kila wiki unapima malaria na umekunywa dawa? Hiyo lazima hiyo ni kitu kingine. Sasa siku moja tukiwa tunafanya ibada, mimi nilimwambia huyo mtu zunguka. Yaani kama hapa amekuja, nikamwambia zunguka hivi. Akazunguka. Alipofika hapo alipoanzia, Akawa vile kama kapigwa na shoti ya umeme, na huo ndio ulikuwa mwisho wa shida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoambiwa neno, neno laweza lisiapili ufahamu wako, laweza lisieleweke vizuri, na pengine kwenye namna unayoelewa wewe ya maandiko, labda unaweza ukadhani kama inakosewa hivi, lakini hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kwenye Biblia utakuta huko kwamba sijakuandalia hicho, nimekuandalia hiki? Kwani kwenye Biblia utakuta kwamba kesho safiri uende Dar es Salaam kwa sababu nimeandaa muujiza huko? Hautakuta hicho kwenye Biblia. Lakini ukiwa unasoma humo, au mtu mwingine akutana na wewe, wewe ulikuwa kwenye maombi, mtu anasema na wewe mambo, kujua kwamba ni Mungu, yana tally with what you have in your spirit, yanakubaliana na moja kwa moja, nalingana na maandiko uliyoyasoma, maandiko unayoyajua. Hilo ndilo neno la Bwana. Msijiwekee mipaka kwa akili za kibinadamu. Unaweza ukapoteza muujiza kwa sababu ya human reasoning. Unaweza ukapoteza utendaji wa Mungu kwa sababu ya mawazo ya kibinadamu. Wewe liamini neno la Mungu kama lilivyo. Wanadamu ndio wanaotumika, lakini ni neno la Mungu limetumwa kupitia wao. Kama Mungu alisema akimtumia punda, kama Mungu alifanya akimtumia jogoo, ataacha kunitumia mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amini kana kwamba ni Mungu anasema na wewe. Ukiamini namna hiyo, mambo yako hayatakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipenda sana komenti ya binti yangu mmoja, yuko hapa hapa lakini sitamtaja ni nani, lakini alisema hivi: mimi mchungaji, chochote anachosema hata akisema kwa utani, nachukulia kwamba ni neno la Mungu. Kwa sababu nilimwambia, wewe umefanya kazi muda mwingi, haki yako lazima wakupe. Hiyo wiki waliandaa haki zako, akapewa more than 20 millions, alizipata kwa neno. Niliongea kama utani, lakini Mungu akafanya. Wewe usiyechukue maneno kawaida, maneno ya Mungu. Kwa sababu watu wengine nadhani ni Mungu ndivyo alivyotuweka, kuyasema mambo kwa kukomaa sana, wakati mwingine inashindikana. Lakini ninavyosema hivyo kama kwa utani, inanirahisishia kuona ninasema. Wewe usidhani ni utani, nasema. Tunaelewana? Ila ni njia ya mimi nisiwe na shida sana namna ya kulisema. Nikomaa kabisa hivi, nasema Bwana, naogopa. Lakini nasema kama vile utani, lakini ni Mungu. Kwa sababu wakati mwingine linakuja tu, sijui limekujaje na nimelisema, lakini mambo hayo yanatimia. Kwa hiyo walipolisikia neno letu, walilisikia kama si neno la mwanadamu, wakalichukua kama neno la Mungu, na Mungu akatenda. Nimalizie kwa mfano mwingine mwepesi. Wanadamu hawa wanapotumika, anaweza akawa ni mume wako, anaweza akawa ni mke wako, anaweza akawa ni baba yako. Wakati huo usilichukue kama ni neno la baba, usilichukue kama ni neno la mume, usilichukue kama ni neno la rafiki, usilichukue kama neno la mtoto. Kama amesimama na Mungu amemtumia, wewe lipokee kama neno la Bwana. Mama mmoja alikuwa kila siku akienda kanisani anasikia shuhuda, watu wametendewa. Akawa anasema, huyu mume wangu kwa nini anavyotumika asitumike kwangu? Lakini moyo wake ukamwambia, wewe unamchukulia kama mwanamume wako tu, unamchukulia poa. You don't take serious what he speaks. Sasa neno litafanyaje kazi kwako? Siku hiyo kabla ibada haijaisha, alikuwa ametoka, akaamua kuenda nyumbani. Alikuwa na kahela kake, sio katika zile hela za mume wake. Akatafuta kuku, akatafuta ubwabwa, akatafuta vitu vizuri anavyojua anapenda mume wake, akaandaa chakula kizuri kama vile wanavyofanya waumini, na yeye siku hiyo akafanya.
Sasa mume wake akarudi, alikuwa tayari amesha kuwa kama vile amepaniki. Hivi kwa nini mke wangu ametoka kanisani? Kwanza waumini watafikiriaje? Hivi ametoka, nimemkosea nini? Au zile shuhuda, maana ametoka saa za shuhuda. Au zile shuhuda kuna watu waliokuwa wanaongea wamemuudhi. Au ni nini? Alipofika swali la kwanza ndio hilo. Mke wake akamwambia, mme wangu wala sio hayo, kaa hapo. Nimekuandalia chakula ule unibariki mimi na watoto wangu, kwa sababu nimeona kuna hii phenomenon kule kanisani, watu wanashuhudia mambo mazito, lakini hayo mambo kwa nini hayafanyiki hapa kwangu? Nikatambua kwamba mimi nakuchukulia poa kwamba ni mume wangu, lakini Mungu hata kutumia kwangu kama mme. Wewe kuwa mme wangu maana yake unipe pesa unazopata wewe, unipe, maana yake unifanyie mambo ambayo ni una uwezo nayo kama mwanadamu, lakini kama mtumishi wa Mungu lazima nikuone kama mtumishi wa Mungu. Sasa nataka ukae hapo, nimeandaa chakula ule, halafu unibariki mimi na wanangu. Yule mtumishi wa Mungu amekula kile chakula, kabla hajamaliza akasikia kile kitu huwa kinamkalia. Wale mnaojua mambo ya upako mnaelewa ninachosema. Huwa kuna kitu kinatukalia. Aliposikia hivyo akaacha kula, akaanza kutoa unabii kwa mke wake, akaanza kuzungumza mambo makubwa kwa ajili ya watoto wake, akatamka mambo makubwa, akamwekea mkono. Haukupita muda mrefu Mungu akatenda. Usiyachukulie kirahisi maneno ya watumishi wa Mungu, na usiwachukulie kawaida watumishi wa Mungu wanapohudumu, hata kama ni mume wako au ni mke wako au ni baba yako au ni rafiki yako au huyu tunafahamiana tulikuwa wote chuoni au sijui ni no. Take it serious, ndipo utaona mambo yanafanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Now you can rise on your two feet. Simama sasa, nyosha mikono yako miwili juu. Hebu naomba umwambie Mungu kwa hiki ulichokisikia. Hebu jiweke mbele za Bwana. Sema na Mungu wako. Sema na Mungu wako. Ni nini unachotaka kuamini Mungu atende? Nini unachotaka kumwamini Mungu atende? Mungu anaweza kutenda hata yale yasiyowezekana. Ongea wako, ongea na Mungu wako. Mambo ya kazini kwako, mambo ya kwenye biashara zako, mambo ya nyumbani mwako, mambo ya watoto wako, mambo yako mwenyewe, mambo ya huduma, mambo ya ajira, mambo ya ndoa, mambo ya pesa, biashara, chochote, mambo ya afya yako, chochote mwambie Mungu. Mungu yuko tayari kutenda. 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 Sikia mtu wa Mungu, ni kama vile jua linavyochomoza asubuhi, giza likatoka, hivyo ndivyo neno hili limekuja kwako. Lina lengo la kuondoa giza kwenye maisha yako, giza kwenye ndoa yako, giza kwenye biashara yako. Hebu mwamini Mungu, leo utakuwa mwanzo mpya kwa ajili ya kitu chako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya ajira yako, kwa ajili ya masomo yako. Just take by faith. Pokea na uchukue kwa imani. Yawezekana kutoka kwa Mungu, yawezekana katika jina la Yesu. Reboka sanda na ramayando rekosi keterebeko shanda rikatoria rababu rekonda no ramakurira rakasiketerebeka maikando na
Inua mahitaji yako mbele za Bwana. Kile ambacho unataka Mungu akutendee, kiinue mbele za Bwana. Rakantari abasika. Neno mtumishi wa Mungu amesema, ona tayari kimeshafanyika, na kwamba unastahili kufanyiwa. Ona tayari kimefanyika, ona tayari kimefanyika, ona tayari kimefanyika. Na hiyo ndiyo imani.
Randoriabasika, kama ambavyo amenena katika neno, hautaona mvua wala hautaona upepo, na bonde hili litajaa maji. Rakantariabasika, rakantariabasika, randoriabasika. Ona, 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 imani inaona. Randoriabasaka, rakantariabasika, ni kwa imani mtu wa Mungu. Randoriabasika, rakantariabasika, ujione ukiwa mzima, jione ukiwa na afya. Randoriabasika, jione tayari umepata ajira, jione tayari umepata ajira. Ikiwa unatafuta ajira, jione tayari ukiwa umepata ajira. Randoriabasaka, maana ajira yako tayari ipo. Randoriabasika, rakantariaba, randariabasika, randariabasaka, randariabasika, rakantariabasika, rababo shaka, rababo raba, rababo raba, rababo. Ni kwa imani mtu wa Mungu, ni kwa imani mtu wa Mungu, ni kwa imani mtu wa Mungu. Ione biashara yako ikiwa ni biashara kubwa. Randariabasaka, randoriabasika, kione kile ambacho tunataka Mungu akitende, maana tayari kimekwisha kufanyika. Tayari Yesu Kristo ametustahirisha kupokea. Randoriabasika, rakatariaba, randoriaba, rababoraba, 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 rabaraba, rakatariaba, randoriabasika, rakatariaba, randariaba, randariabasaka, rakatariaba, rababosaka baraba, rababosaka baraba, randariaba kuriabasika, rababoraba raba, randariabasika. Uone wokovu wa Bwana, uone wokovu wa Bwana ulio pamoja nawe. Randariabasaka, randariabasika, akasema simameni mkauone wokovu wa Bwana, simameni mkauone wokovu wa Bwana, uone wokovu wa Bwana, uone wokovu wa Bwana, uone wokovu wa Bwana. Randariabasika, randariabasika, maana hao wa Misri waona, hautawaona tena, hautawaona tena. Kila iliyokuwa changamoto kwenye maisha yako hautaiona tena. Kila iliyokuwa changamoto, kila changamoto, kila adha hautaiona tena. Ona wokovu wa Bwana, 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 ona wokovu wa Bwana. Randariabasaka, randariabasika, randariabasika, maana vita si vyako, vita si vyako, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Randariabasika, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Mwenyewe anapigana na tayari amepigana, na tayari ushindi umepatikana, ushindi umeshapatikana. Randariabasika, randariabasika, waone wa Misri wakionelea katikati ya bahari ya Shamu, waone wa Misri wakionelea katikati ya bahari ya Shamu, waone wanaelea. Randariabasika, randariabasika. Ni swala la kuona mtu wa Mungu, ni swala la kuona. Hapa ni kuona, waone adui zako wanaelea juu ya bahari ya Shamu. Ona wamemezwa na bahari ya Shamu. Ona Farao na silaha zake na farasi wake wakiwa wamezama ndani ya bahari ya Shamu. Randoriabasika, maadui wanapigana wenyewe kwa wenyewe, maadui wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Ona maadui zako wakipigana wenyewe kwa wenyewe, au wanamalizwa. Ni wakati wa kuteka nyara, ni wakati wa kuteka nyara. Waliteka nyara, waliteka nyara. Randoriabasaka, ndariabakuriaba, ndariabasika, ndariabasika. Nyosha mikono yako miwili juu sasa. Randoriabasika, nimrudishe tena mchungaji. Randoriabasika, randoriabasika. Fumba macho yako, angalia kwa jicho la imani, angalia kwa jicho la imani. Wakati umenyosha mikono yako miwili juu, mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Rokota riara bakosinda rabakama irabu.
Ni wakati wa kuishi maisha ya imani.
Randa naramayando riarabakusinde.
Oh, ni wakati wetu wa kuishi maisha ya imani.
Ikataria rabakosanda namaya.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Yekonda naramakunda riarabakusinde.
Oh, ndani ya basika.
Ansemendo riarabakushanda.
Unaona nini? Unaona nini?
Rikataria rabakusi.
Unaona nini? Oh, ndani ya basika. Hautaona mvua wala hautaona upepo.
Rikataria rabakusinde.
Jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana.
Mayuraboka shanda naramayanda.
Oh, ndani ya basika.
Reconsider mailabo.
Wakaona maji, maana walichimba mahandaki, walichimba mahandaki.
Rababo sakando naramayanda.
Randori ya basaka, randori ya ba, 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 rakatari ya ba, rakamari ba, rakamaraba, rababosaka, akatareba, rakatariaba, rakamaraba, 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 randoriaba, randoriabasika, rakababaraba, rakabaraba, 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 rakababaraba, rabasakaba, rakabarakaba, rabasakabara.
Rekonda naramakusinda Maika pa ra te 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 re me ke ta ri ba bo saka. Randa naramakosende. Yenoria rabakosanda. Rikana namayando. Shakataria rababo. Rekotaria rabakosina. Rakando naramakosinde. Yekotaria rababo. Anderebekamailabo.
Randoriaba, randoriaba, rokamaraba, randoriaba, randoriaba, sakamaraba, rakamaraba.
Sikia mtu wa Mungu, itakuwa hautaona mvua, hautaona upepo, lakini itakuwa na jambo hilo ni jepesi machoni pa Bwana.
Oh, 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 oh.
Nini unaona?
Akamaraba, randoriaba,
Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana.
sakamaraba,
Kuipata hiyo ajira, hilo ni jambo jepesi machoni pa Bwana.
randoriaba, rakamaraba, randoriaba, rakamaraba, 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 oh, rabasakaraba,
Upokee kwa jina la Yesu. Kupata hicho unachokihitaji ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Hiyo biashara yako kukua ni jambo jepesi machoni pa Bwana.
rabarakaba,
Hiyo damu yako kutakasika ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Wewe kuwa mzima ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Amini tu, amini tu, hilo ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Amini tu Bwana Masawe, hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Ikawe maishani mwako kama unavyoamini. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Upokee kwa jina la Yesu. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Bwana anakuponya, Bwana anakupa neema. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Bwana anatenda kwa jina la Yesu. Bwana anatenda kwa jina la Yesu Kristo. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Bwana anatenda, Bwana anatenda. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Yeye anatenda, yeye anatenda. Ninaona kabisa ameachilia malaika kwa ajili yako kukutengenezea njia mahali pasipo na njia, maana yeye anatenda, yeye anatenda, yeye anatenda.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Rakabaraba, randariaba, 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 rakatariaba, randariaba, randariaba, rakabaraba, randariaba, randariaba, rakababa, randariaba, rakatariaba, randariaba, randariaba, sakabaraba, randariaba, koreaba, rakabaraba, randariaba, randariaba, oraba, oraba, randariaba, randariaba, sakabaraba, randariaba, koreaba, araba, sakabaraba,
Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana, limeshakuwa. Maadui zako wameuana, vita vyako vimekoma, mwili wako hauna ugonjwa tena, hauna mkosi tena, unayo baraka ya Bwana. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana, linawezekana. Amini tu, linawezekana. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Rikataria rababu anderebekama ilabu remegozinde. Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Hilo jambo